Na uzuri wa bahati, acha mimi niseme kwamba tushukuru Mungu hajaenda masafa marefu. Hata hivi pale anapoishi nyumbani kwako wewe, litakalomkuta pale familia yao inakuja kuuliza wewe. Nitajaribu kupambania hilo swala, nifike nijaribu kuongea naye, tuone tutakavyoweka hivi vitu vikae sawa, ili muendelee kuishi kwa pamoja. Unajua katika ndoa changamoto hazikosi. Hiyo ndio kawaida ya ndoa, na changamoto ndio zinasababisha tuone kama ndoa tunapendana au tunapendwa. Niseme tu mimi umenipigia simu kipindi nipo najiandaa kwenda kazini, kwa nishajiandaa na sina muda mwingi hapa. Nikishatoka kazini nitarudi nifike pale kwa shemeji.
Na mimi nasema asante kwa hilo, endapo kwamba utakwenda kunifanyia hilo. Asante sana.
Haya, tupo pamoja. Naona ni muda wa kuwahi kazini, sababu hata hivyo ulipiga simu nimeshajiandaa nielekee kazini. Kwa kuwa ni rafiki yangu nikabidi nipitie hapa.
Kabisa kabisa.
Haya, tupo pamoja.
Haya, asante.
Ni kwa nini hamuelewi mlichokijia hapa chuo? Isha, unajisahau kabisa kwa wewe ni mwanafunzi hapa. Hapa kwenye chuo tumeshakuwa walimu wengi, au sio? Isha, usijiweke mjuaji. Mwalimu ni mmoja tu. Okay? Welili, toka mara moja hapo, nenda nafasi yako. Aha. Wewe sio mwako humo, upo shuleni, sawa?
Kwa nini? Unajua nashindwa kuelewa mama. Yaani inakuwaje jambo ngumu kama hili unakaa kimya? Jua kwamba tunalala pamoja, tunakula pamoja, yaani kila kitu tunafanya kwa umoja, mimi na wewe. Iweje hili swala unalikalia kimya kwa muda wa siku 3? Yaani sijawahi kusikia hata siku moja eti brother amefika hapa. Sasa wewe amefika hapa wanatia fujo na mzee, unakaa kimya. Ulikuwa unataka wamuue, amkate kichwa sasa. Afu ndo uje uniambie kwa nini?
Mume wangu, mimi naomba tu nisamee. Make siku alipokuwa anazungumza na baba kule ndani, nikajua tu baba anamuelekeza shemeji. Sasa
Kwa nini umekaa kimya? Okay, fine. Nitatoka hapa niende kule kwa Madha. Nimkute Madha, nimkute Isha. Kwanza hafadhali nimkute Isha. Hasiponipiga mimi, basi mimi nitampiga. Na ikitokea
Hebu toa mguu wako hapo. Mida, naomba usimame nikumbushie, nimewaambia baada ya somo hili kunafuatia nini?
Teacher, ulizungumzia kuwa tukimaliza mada hii tutazungumzia mada inayohusu genius.
Okay, that is good. Thanks for. Okay, tunaweza tukampigia claps. Thanks. Unaweza ukasit. Baada ya somo ambazo nimezifanya leo, aidha jana, ni kuhusiana somo la genius. Ina maana Mida ameshazungumza ufasaha na ni vizuri, ni binti ambaye ana kumbukumbu. Kwa hiyo tukae tayari mkao wa kula, mara moja naingia kwenye ubao niwaelekeze ambavyo vinatakiwa. Sawa?
Tukashindwa kupigana, basi nitakuja kuileta familia ipate amani na furaha ya kudumu.
Mume wangu, mume wangu, naomba usifanye hivyo mume wangu. Ni kama unaumiza moyo wangu. Kumbuka mwenzako mimi nakupenda. Mume wangu, hayo tu ni mambo ya kumuita baba, ba mdogo kule chini, ili mkae myaongee. Ila unapoongea hizo kauli naumia mkeo.
Wife, najiona mwenye bahati sana kuwa na mwanamke kama na wewe. Na kwako mimi sina neno. Mimi niseme nini? Kwa maana nimepata mwanamke ambaye amejaliwa busara na hekima. Hujawahi kukosea kwenye maneno yako. Basi sawa. Mimi sitoenda kufanya ugomvi huko.
Mume wangu mwenzio nakupenda.
I love you too.
Simu unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Lilian.
Sawa kijana wangu. Nilipofika nyumbani nilikuta ujumbe wako kama ulikuwa nyumbani kunitafuta. Nikaona kabla ya kwenda kwenye mzunguko wangu nifike hapa nikusikilize.
Kwanza nashukuru mzee wangu kwa hii roho ya upendo ambao umeichukua. Mzee, kuna jambo ambalo nimelipata lakini pia naliona sio nzuri. Unajua kipindi mama na braza walipoenda huko, unaona kuna moto kubwa ambao unaanza kutengenezwa.
kwenye familia. Alafu hii moto unaona unaanza chini chini. Kuna ripoti ambayo nimepewa na mke wangu, na hili jambo nimelipokea kwa jazba kubwa sana. Imepita siku tatu ambazo ni zinafatana. Braza iko natoka kule kwao, anakuja huku kumletea fujo mzee. Sasa hili swala mimi nimelipokea kwa jazba kubwa na kwa hasira niliyokuwa nayo, kivyangu nikaamua niende huko kuweka vurugu, lakini mke wangu akanishauri na kuniambia nisichukue hasira, niende kwako niongee na wewe, labda kuna jambo ambalo unaweza ukaniambia. Ndio maana nimefika huko ukawa haupo, lakini pia nashukuru kwa sababu umepokea taarifa na umefika. Kwenye hili swala kuna kipi unaweza ukanishauri mzee?
Kwanza nikupongeze. Hongera zako, pia nimpongeze na mke wako. Unajua umekutana na mwanamke ambaye ana akili za kuilinda familia.
Unaweza kuniambia simu ulikuwa unaweka wapi? Na? Unaweza kuniambia simu ulikuwa unaweka wapi? Alafu chengine kitu nikuulizie. Sasa hivi umetoka shule au? Lilian, sinaongea na wewe.
Nimekuacha darasani. Nikaja nyumbani, kabadilisha nguo, nikaenda kwenye mishemishe zangu.
Hivi wewe na Isha una mahusiano gani? Na? Alafu sikiliza nikwambie Lilian. Wewe kama mdogo wangu, sasa nikwambie. Hii nyumba yenyewe unaona hapa?
Kabla kuchukua hayo maamuzi, ulimshirikisha baba yako mzazi?
Hapana.
Nitakachokuomba kijana wangu, unajua hii familia ya kwenu, warisi hii familia ni nyinyi. Na kabla ya kuondoka huko, unapofikiria kwenda kule kwa mama yako, tambua yule ni mama yako, ni mzazi wako, na wale wapo kule ni ndugu zako. Mshirikishe baba yako, usikilize pendekezo za baba yako zimekaaje. Na nitakachokuomba kama pendekezo yangu kwako, baada ya kufanya kikao na baba yako mzazi, unapofika kule usiende kwa jazba, kwa sababu kama kuna changamoto zipo kati, yani kuna mpasuko wa familia atakuja kujitokeza, si ndio maana yake? Ila nataka hilo swala, licha wewe ni mdogo kwenye familia, ulisolve kwa hekima. Yani busara na hekima mtu anazaliwa nao peke yake. Unaweza kuwa mkubwa usiwe na busara, mdogo akaja akalinda familia.
Nashukuru.
Nisichelewe sana, ni muda wa kuandaa mazingira kwa sababu nipo kwenye mishe nyingi ikawa imesimama. Acha nikuage, mimi naondoka. Ila nakutakia kila la heri utakapofanya kikao na baba yako huko nyumbani.
Baba, mbona unaondoka mapema? Maka nilipo napika na hicho chakula ni kwa ajili yako.
Asante. Nimeshukuru mama, usio na wasi. Unajua nimefika hapa kwenye emergency. Nipo kwenye vitu vingi. Nitakuja kuleta siku nyingine. Hapa ni nyumbani. Na niseme asante sana.
Haya baba, karibu tena.
Asante.
Mimi na wewe tunajivinjari, tunatoka tunaingia, tunatoka tunaingia. Tunalipiwa na wazazi. Sasa na kama vile wewe mabega umeshaipandisha hivi. Usishinde kupigia wazazi wetu simu.
Hivi dada, kwa nini unapenda kunifuatilia sana? Mbona mimi mvoko siyafuatilii? Ya kwangu kutwa kuyaongelea. Alafu kitu kingine, nimesikia tu nataka upigie wazazi wetu. Kama utakuwa unakosa vocha, niambie nikugee.